Spika wa Bunge la Afrika Kusini Nosiviwe Mapisa amejiuzulu nafasi hiyo jana Jumatano Aprili 3, 2024 baada ya kuenea kwa tuhuma za kupokea rushwa kati ya mwaka 2016 hadi 2019. Tuhuma hiyo imechukua baada ya kupeleka ombi la mahakamani la kuzuia kukamatwa kutokana na tuhuma hizo. Waendesha mashtaka wiki iliyopita walisema wanakusudia kumfungulia mashtaka Spika Mapisa ya madai ya rushwa, wakimtuhumu kupokea takriban dola 135,000 za Kimarekani, sawasawa na shilingi milioni 348.3 za rushwa akiwa waziri wa ulinzi. Inadaiwa kuwa alipokea fedha hizo kati ya Disemba 2016 na Julai 2019. Mapisa alitangaza katika rufaa yake kwamba amewasilisha kujiuzulu kwake, lakini akasisitiza kuwa hana hatia kutokana na tuhuma zinazomkabili. "Nimefanya uamuzi huo makini ili kujitolea muda na umakini wangu wa kushughulikia uchunguzi uliotangazwa hivi karibuni dhidi yangu na vyombo vya sheria vya nchi yetu. Kujiuzuru kwangu sio dalili au kukiri kuwa na hatia kuhusu tuhuma zinazotolewa dhidi yangu." Ripoti za vyombo vya habari nchini Afrika Kusini zinadai kuwa katika tukio moja Februari 2019 alipokea zaidi ya dola 15,000 kwa wingi kwenye mkutano kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa nchi hiyo. Mimi ni Ezekiel Mtere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.